Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumeamka tukiwa salama kama wanadamu, lakini tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Mwangaza na kuathiri fremu zinazokadiriwa kufika 10 hadi 12 hivi. Lakini la pili, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa. Lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa, kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana kwa mshtuko waliopata, na wamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wako salama. Mwenyezi Mungu aliweka baraka kwenye jitihada zao, kwenye utafutaji wao, ikapatikana mitaji na usimamizi wa biashara wakafikia walipofikia. Kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, ndio zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa hivyo ilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 naambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa wakaiassess, wamefika hapo kwa umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto iko hapo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupatia vifaa vya kisasa, lakini pia wafanye kazi kwa kisasa chini ya Afande Rehema. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi, wengine wafanyabiashara, wengine tu wapita njia. Tena mmoja ambaye alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunawapongeza sana na tuendelee. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa.
Viko vyanzo vingi sana vya moto, na tunavyosema vinaweza vikachangia, tuna mitazamo miwili. Viko vyanzo vya moto vinavyotokana na mlundikano wa muda mrefu na hakuna hewa, kwa hiyo ile inapelekea mfukuto na kusababisha moto unaoanza wenyewe. Hivyo vipo, lakini uchunguzi bado haujafanyika. Lakini jambo la pili, kwenye eneo kama ili kuweza kupunguza athari, unapohifadhi vitu, unapoongeza bidhaa nyingi, hata moto unapata chakula, tunakiita chakula cha moto, ama vitu vinavyoungua vinavyokuwa vingi ndivyo athari inavyozidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo uwepo wa mizigo michache, hata upangaji wake unakuwa ni salama, lakini unapokuwa na mzigo mkubwa, Wakati mwingine zimeshika mpaka dari, alafu na wiring ya zamani. Hii moja kwa moja inaleta athari. Kwa hiyo iwe alarm pia kwetu sisi sote kuweza kuchukua tahadhari, kupanga mizigo kama ambavyo inaweza kustahili. Lakini kulikuwa na matairi pia. Umeona kulikuwa na moshi mzito sana kwa sababu kulikuwa amehifadhi pia tairi humo ndani za pikipiki pamoja na magari. Ndio ndugu mwandishi.
Na mtachukua muda gani? Maana tunaona gari ya pili pia ndio imekuja mida hii. Muda gani mpaka kumaliza hii kazi?
Mpaka sasa hivi hapa tulipofikia tutatumia kama dakika 10 tu tutakuwa tumeshamaliza kazi nzima, lakini kama mnavyoona tayari hali ni shwari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.